Bima Pap, urahisi wa maisha.
Kwangu mimi marehemu Cleopa David Msuya ni mzee wangu, ni kama baba, na kazini na maishani alikuwa mwalimu wangu na mshauri wangu. Uwezo wake wa uongozi, umakini wake katika kujenga hoja, uhodari wa kujieleza na kulifafanua jambo gumu na kuweza lieleweke na kuwa rahisi hata kwa mtu ambaye sio mtaalamu wa uchumi na fedha. Msuya alikuwa mtu aliyejaliwa akili nzuri, big brain, very bright fellow, big brain. Hakuwa mtaalamu wa uchumi na fedha kwa kusomea, ni social worker, lakini aliyafahamu mambo ya uchumi na fedha vizuri sana, na ndio maana amewahi kuteuliwa waziri wa fedha mara mbili na Mwalimu Nyerere na mara moja na mzee Mwinyi. Alikuwa mshauri wangu nilipokuwa rais, lakini ushauri wake wala sio lazima umwite. Akiwa na jambo unapata ujumbe wa mzee Msuya anataka kukuona, ambia sawa, mwambie aje. Anakueleza kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili. Siku nyingine anakusifieni, mmejenga sekondari za kata, nimefurahi. Siku nyingine anawagonga, Mbona hili mnafanya hivi, mko hivi, mko hivi, mko hivi. Lakini kubwa katika yote, hajaitisha press conference, hajaitisha mkutano wa waandishi wa habari, kwenda kusema serikali hii inafanya mambo haya ya ovyo, haya ya ovyo, haya ya ovyo. Hayo nilidhani niyaseme.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.